Sasa umewadia wakati wa News Extra, wakati wa kuangazia masuala tata ambayo yanaibuka kutokana na shughuli za wikendi, hasa ikiwa ni Jumatatu tarehe 3 mwezi wa tatu, 3/3. Kwa hiyo kwenye News Extra leo hii tunaangazia swala la ahadi ya rais kwa Gen Z mwaka jana kwamba wanasiasa wasingeonekana tena wakitoa michango makanisani. Sasa
Inakuwa namna gani?
Sasa hali imebadilika bana. Kwa hiyo tumeona tayari jana ametoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 20 kwa kanisa.
Ndio.
Na ni siku kadhaa tu baada ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kutoa michango kwa niaba ya rais na naibu wake, na mwenyewe pia akatoa mchango Milioni 1.
milioni 1. Yeah.
Sasa tunajiuliza inakuwaje? Tutakuwa tukimwamini rais anachosema ama itategemea na msimu? Kwa sababu inakuwaje alisema kwamba michango ya makanisani isingeshuhudiwa tena, lakini imerejea.
Hayo ndo mambo ambayo anafanya, yani hata kutetea serikali saa ingine inakuwa ngumu kweli.
Kwa msemaji wa serikali ni kibarua kigumu.
Inakuwa ngumu bwana. Maana anaifanya hiyo shughuli anapata muda mgumu. Maana hata sio mbali, hii ilikuwa ni Julai tu tarehe 5 mwezi wa Julai tarehe 5 mwaka wa 2024, ambapo William Ruto alitangaza kuwa maafisa wa serikali na watumishi wa umma hawaruhusiwi tena kushiriki katika harambee za umma.
Naam.
Alafu sasa hivi leo una pledge 100 million na unatoa donation ya 20 million.
Ndio. Naam. Nafikiri rais ni wakati wa kujua kwamba yeye ni baba wa boma. Na ukiwa baba wa boma ni muhimu kuwa na msimamo.
Kweli.
Msimamo unakupatia heshima na hadhi, na si tu katika nchi yako ukiwa rais. Unapata hadhi pia ya kimataifa. Mfano rais wa Marekani Donald Trump. Inaaminika kwamba anaheshimika sana na kuogopwa kwa sababu ya msimamo wake. Akisema jambo ndilo hilo atakalolifanya.
Linasimama hivyo hivyo.
Na hata baada ya uchaguzi tulipokamilika, ahadi alizotoa nyingi alitia saini Papo hapo kuonesha kwamba niliyosema ndio ambayo ninayafanya.
papo na hapo tu.
Kwa hivyo nafikiri kwa rais wetu pamoja na maafisa wa serikali ni muhimu kufanya yale ambayo umesema. Na hilo litaonesha kwamba huyu ni kiongozi ambaye kwanza anajiamini na anajua mwelekeo ambao anataka kupeleka nchi hii. Badala ya kusema hiki baadaye unafanya kitu ambacho kinaibua maswali kwamba mbona amefanya tofauti na alivyosema.
On the flip side, nafikiri rais amekuwa akifanya haya kwa sababu anasema tunatoa kwa sababu tunataka kusaidia.
Sasa huko kusaidia kilicho alisahau vipi alipokuwa akisema kwamba wasingetoa tena michango makanisani?
Tunatoa kwa sababu tunataka kusaidia.
Ni kutetea. Wajua hatufai kutetea makosa. Hatufai kutetea kwamba nina kosea.
Sasa rais kutoa ni makosa.
Yeye mwenyewe alisema kwamba wasingetoa. Na alisema kutokana na shinikizo ambalo limeibuka kutokana na maandamano.
Kwa hivyo afuate yale ambayo aliyasema yeye mwenyewe.
Vizuri sana.
Alright. Asante, nafikiri hiyo ni challenge kwa rais pamoja na wandani wake. Tukiachana na taarifa hiyo, Mulama pamoja na Mainman Rio. Co-President Raila ni alama ya kiulizi. Na wanasema ya kwamba huenda ikawa wawili hawa finally wamepatana.
Mimi niliwaambia wiki iliyopita kwamba sitarajii tangazo jingine tofauti kutoka kwa Raila. Huyu ni mwanasiasa ambaye amebobea kwenye siasa za mfumo wa taharuki.
Kwa nini? Huenda ikawa Huenda ikawa yale ambayo huenda ikawa kwa wale ambao atatangaza wiki ijayo.
Sidhani huyu. Wewe ione kauli yake, anasema I arrived.
Ni wiki hii actually. Ni wiki
Wewe ione, anasema I arrived in Mombasa last week from Dubai and met President William Ruto
Anasemaje ati?
and his people at State House,
Ndio.
where they gave me an agreement to sign, touching on several issues. I told them I could not sign before consulting the party members.
He's been consulting. He's been consulting. Baba has been consulting.
Kwa hivyo unaona,
Kwisha.
Amekuwa akishirikisha watu.
Tuseme ni kugonga msumari kwa mbao.
Mambo yameisha bwana. Hapa tena Yani, Hii ni story ya jaba.
Hivyo unaonaje? Ya mwisho ya mwisho hii. Extra time
Hii ni story ya jaba.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Mambo ya kusema eti sijui ni mazungumzo, sijui ushauri, maoni ya vijana, sidhani.
Ni mazungumzo. Tutakaa na Mulama, tutakaa na Rio. Niwaulize maoni yenu. Rio, unaonaje?
Hao wamemaliza
Unaonaje nikijiunga na serikali itakuwa sawa? Rio, unaonaje?
Ndio.
Nikienda hivi itakuwa sawa?
Nikiwa opposition itakuwa vipi?
Itakuwa sawa. This is Consultations, Mulama.
Lakini historia pia inaangalia, je, amekuwa akiangukia upande gani kwa muda mrefu.
Upande gani? Kwa sababu wajua unaweza ukaanza mazungumzo ambayo kwa hakika tayari umetoa mwelekeo. Yaani unataka uzungumze, mfanye mashauriano, lakini tayari kuna matokeo ambayo unayo.
Eh, ni formality tu yani.
Mazungumzo, mchakato tu. Na ndio hayo unayaona.
Nafikiri mimi I want to give Raila Odinga the benefit of doubt, eh? Ya kwamba tungoje mpaka hii wiki iishe, wakati ambapo atatangaza rasmi ya kwamba, you know what, nimeamua nitafanya kazi na Dr. William Ruto au wafuasi wangu, this is the way forward. So tumpatie muda Raila Odinga.
Ah, mimi si
Watu wanauliza, je, ilikuwa ni nia gani ya yeye kukimbia pale State House? Kama kweli alikuwa hajui labda ni nia gani.
Hakukimbia. Hakukimbia State House.
Alienda.
Kumbuka siku hiyo.
Hakukimbia State House.
Ona Zuli, kumbuka siku hiyo ndio siku ambayo tulikuwa tumetarajia kwamba wangekutana na Kalonzo Musyoka. Hawakukutana. Sasa mbona ikawa kwamba wangekutana, hawakukutana?
So mnajaribu kusema nini? Mnajaribu kusema kwamba Raila Odinga is in government?
Tayari ashaashiria mwelekeo.
Ndugu yangu, ukipakuliwa wali na maharagwe na huku unapakuliwa pilau, unaenda wapi?
Kwenye pilau.
Ah, basi jibu unalo.
Dakika 24 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 1 asubuhi. This is News Extra. Asante sana Mulama, tukutane mwendo wa saa 2 asubuhi.